Klabu ya soka ya Yanga imewatoa hofu wanachama na mashabiki wake kwa kusema ina uwezo wa kufanya usajili wa kiasi kikubwa cha fedha na kujenga kikosi chao na hakuna mchezaji atakayeondoka kwa kigezo cha fedha. Mwenzetu Ahmed Ali amefanya mahojiano na mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga, Hussein Nyika.
Yeah, of course tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza ligi yetu salama na kama inavyojulikana tumeshika nafasi ya tatu kwenye ile msimamo wa ligi mwaka huu. Kwa hiyo tumeangalia makosa yaliyokuwa kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mikakati ya kutengeneza kikosi chetu kiwe bora zaidi kwa ajili ya mwakani.
Kuna watu wanahusishwa kuondoka Tshishimbi, Kesi, Juma Abduli, labda utuambie ukweli wa taarifa hizi ni upi?
Of course kwa sababu wale ni wachezaji wazuri, kwa hiyo mchezaji anapokuwa mzuri kila timu inakuwa inamuinda. Lakini ni watoe wasiwasi wana Yanga kwamba Tshishimbi bado ana mkataba Yanga, alisaini mikataba miwili, amini miaka miwili, na sasa hivi kashatumikia mwaka mmoja, kwa hiyo bado ana mkataba mwaka mmoja Yanga. Of course Juma kamaliza mkataba, lakini Juma bado ameipa priority kubwa sana kwenye timu yake, na nahisi kuanzia leo ninavyoongea na wewe na unafikiri unaona kuna wachezaji wametoka mazoezi wamekuja hapo. Maana yake ni kwamba kuongea na wachezaji ambao mikataba yao imeisha ili tuweze kuwabakiza kwenye klabu yetu ya Yanga.
Kelvin Yondani,
Akiwa ni mmoja wapo, huenda niseme tu hayo maneno yanaongelewa kwa pembeni. Unajua kipindi cha usajili kunakuwa na maneno mengi sana. Kwa hiyo wana Yanga wasiwe na wasiwasi kwa juu ya Kelvin Yondani au Juma Abduli au Kesi, bado ni mali ya Yanga.
kuna taarifa kwamba Yondani haonekani klabuni.
Si kweli Yondani nimeongea naye hata sasa hivi kama dakika 10 zilizopita nimeongea na Yondani. Yani ni kweli hajaenda mazoezi kwa sababu hakwenda mazoezi Yondani kwa sababu alipokuwa amesimamishwa hakuweza kufanya mazoezi, kwa hiyo na alikuwa na majeruhi, kwa hiyo akaona ni muda wa kupumzika. Akaja akafunguliwa siku ya Jumapili, Jumatatu kwa anacheza na Azam. Kwa hiyo akasema siwezi kuja uwanjani kwa sababu siko fit, sijafanya mazoezi, sijafanya training aina yoyote yani. Kwa hiyo aliendelea kupumzika, hata leo hii alikuwa aje mazoezi, lakini akawa ameenda hospitali kumalizia shughuli nani matibabu yake kwa daktari.
Kuhusu Chirwa,
Chirwa of course mkataba wake umemalizika, lakini sisi kama Yanga ametuambia ametupa priority sisi kuongea naye, kama tukishindwa basi ataenda sehemu yoyote, lakini Chirwa bado ameipa priority Yanga.
nani mmekusudia kuachana naye, ama kocha Zahir amesema huyu sitokuwa naye kwa msimu ujao?
Sasa hilo bado liko kwenye siri ya kamati, naamini benchi la ufundi na kamati ya usajili, kwa sababu vitu kama hivyo huwezi kuviongelea sasa hivi yani. Tumekaa na mwalimu na bahati nzuri mwalimu akawa amekwenda kwenye timu ya taifa jana walicheza, juzi walicheza, kwa hiyo yuko safarini kurudi, kwa hiyo ndio tutakaa chini tumalize kila kitu. Lakini kuna baadhi ya majina ambayo alikuwa ameshatupa kwamba haya majina ni lazima yabaki kwenye klabu, na sisi kama viongozi tunafanyia shughuli yani.
Mpaka sasa ni nani ambaye tayari mmeshamnasa kwenye rada zenu?
Hiyo bado inakuwa ni siri, hatuwezi kuiweka wazi sasa hivi, lakini bado ni siri yani. Bado ni siri, hatuwezi kuiweka wazi. Nafikiri kama unavyojua usajili wetu kuanzia mwaka juzi ulikuwa ni usajili wa siri yani. Hatuwezi kuanza kukimbia bana tumemsajili huyu, hapana. Vitu vyetu sisi tunafanya kwa siri sana yani. Tunapokuwa tumeshamaliza dili tunaiachia yani. Lakini kuna wachezaji wengi tu wa nje wa wapi tumeshaanza kuongea nao na maongezi yanaenda vizuri yani.
Taarifa za Mrisho Ngassa kurejea,
Nimesikia kwenye vyombo vya habari, lakini huenda ni waeleze wapenda soka na wapenzi wa Yanga. Ngassa ni mchezaji mzuri na kila mtu ameona performance yake mwaka huu imekuwa ya juu sana. Alafu isitoshe Ngassa ana mapenzi sana na klabu ya Yanga. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
lolote lipi? Yani hebu nyoosha maelezo hapo.
Lolote linaweza likatokea kwa ama yani kurudi au kutokurudi, lolote linaweza kutokea. Mimi naomba niishie hapo kwamba lolote linaweza likatokea.
Lakini matakwa ya klabu ni yepi? Ya Ngassa tunayafahamu ni kutaka kurudi. Matakwa ya klabu juu ya Ngassa ni yepi?
Ndio maana nimesema hivi, hakuna mtu ambaye atambui uwezo wa Ngassa kwa mwaka huu. Uwezo wake umekuwa ni wa juu sana, na pia ana mapenzi makubwa sana na Yanga. Sasa kama viongozi au na benchi ya ufundi tutakaa tuangalie. Ndio maana nikasema lolote linaweza kutokea kwa Ngassa.
Kuna mtu alikuwa kwenye ndege akija jana Tanzania kuungana na Yanga. Ni nani huyo na amefikia wapi?
Nimeisikia tu, nimeona na picha, kwa hiyo bado hatuwezi kuiweka wazi yani. Hatuwezi kuiweka wazi yani.
Pesa imeshapatikana ya usajili, maana katikati hapa mlilia ukata.
Swala la pesa wala halina tatizo yani. Usajili utafanyika wa nguvu na watashangaa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.